Mama wa Simba nawasalimia kwa jina la Simba. Nimekuja kuzungumzia mechi ya kesho dhidi ya Simba na Mbeya City. Mechi ya kesho mimi nawaeleza ukweli kabisa bila kupepesa macho. Mechi ya kesho itakuwa ni ngumu. Mechi ya kesho ni ngumu, ila kwa uwezo wa Mungu tutashinda, na kwa wachezaji wetu watakapokuwa wamejituma, benchi la ufundi, viongozi, wanachama, mashabiki, tukishirikiana tukawa wamoja, nguvu moja, kila kitu kitakaa sawa na tutapata ushindi. Mechi zetu zote sisi Simba ni ngumu, na sio kwamba ni ngumu kwa ajili yetu kwamba yani wachezaji hawajui kucheza au Simba ni mbovu. Ni mtego ambao tumeishategwa, ni mchezo ambao tumeishachezewa. Ina maana tunafanyiwa makusudi ili mechi zetu ziwe ngumu. Mimi kama nawadanganya, angalia mechi yetu tuliocheza na Pamba Jiji. Anzia mwanzo, kuanzia wachezaji wetu jinsi walivyofanyiwa, goli ambalo walilolifunga Pamba Jiji lilisababishwa na refari. Tumekosa penalty, mchezaji wetu amepigwa kabisa. Yani ina maana, yani sijui marefa mna roho gani, sijui mna roho ya kinyama, sijui marefa hamna wazazi, marefa hamna watoto, kujua kwamba wazazi wanapokuwa na watoto wao wanapata uchungu. Hivi marefa mna roho ya aina gani? Na maana marefa nyie hamwezi kuangalia hata kama ni pesa, yani mnatizama pesa tu, utu hawana. Mpaka dakika hii tunafika kipindi mpaka tunawaogopea watoto wetu jinsi ya kwenda kuumizwa. Marefa mpo, mnasababisha. Mechi yetu haikuwa ngumu. Anayesema Pamba Jiji na Simba ilikuwa ngumu, ule ugumu uliletwa na marefa. Vibendera marefa ndio walioweka ugumu wa mechi ya Simba na Pamba Jiji. Kwa hiyo tunaingia kwenye hofu na hii ya siku ya kesho ya Simba na Mbeya City na yenyewe italetewa ugumu na hao marefa. Viongozi mko wapi? TFF mko wapi? Au na nyie mpo kwenye mtego wao wanaotufanyia mambo ya ajabu? Kwa hiyo mpo kwa ajili TFF, mpo kwa ajili ya timu zote au mpo kwa ajili labda ya timu moja? Mimi naomba kuuliza mama wa Simba. Maana roho inaniuma. Roho inauma, roho inauma. Wachezaji wanajituma, wanacheza vizuri, lakini marefa wanafanya vitu vingine ambavyo ni kinyume kabisa ya kazi iliyowapeleka mle uwanjani. Tunaomba siku ya kesho na tunawaomba siku ya kesho msimamie huu mchezo kwa kanuni iliyowekwa, sheria namba 17. Yaani hicho ndo tunachokiomba. Na lingine tunaomba mama wa Simba, naomba wana Simba, viongozi, mashabiki wote tushirikiane, tuwe kitu kimoja na kuwa pamoja. Ni kwa sababu gani? Tunaomba mashabiki, wanachama wote ambao mpo huko mikoa ya jirani, wilaya ya jirani, huko huko wana Simba mpo huko huko, hata kama hiyo timu ni ya kwenu, tunaomba kwa sababu hii ni timu yenu, hii Simba ni timu yenu. Tunachotafuta, tunatafuta ubingwa, tunatafuta ubingwa. Tunaomba mtusapoti, tunaomba mkaujaze uwanja, Wachezaji wanapoanza kucheza, ili wanapowaangalia waweze kupata morali, waweze kumnyumbulika vizuri wachezaji wetu. Mimi ni hayo mama wa Simba, na waomba na waomba na waomba, na msiache kwenda kuujaza uwanja. Na viongozi wa TFF tunaomba muangalie hii mechi tena kwa macho matatu, muongeze la tatu, sio macho mawili, jicho la tatu na lenyewe liongezeke. Mama wa Simba nawaambia.